Cheo! Cheo! We Cheo!
Nimekaa chini kabisa.
Maana nimeleta naona mtu atokezee. Vipi unaisikia kama unaumwa mafindofindo?
Dadangu ukita mara moja usiitikie.
Oh, wewe umekuwa mijini.
Vipi kwema?
Kwema tu niambie.
Dadangu tu umeniwahi umguli kwa kwako.
Ndio basi ondoke twende.
Aikaga kuja tena.
Nini? Wewe tena.
Shoga yangu. Nimepata danga liko vizuri hilo hatari.
We.
Ha. Sikwambii dada yangu, yaani kiona tukitoka kwa bwana yule nimefika. Ha.
Na wewe ulipozaliwa benki.
We, iko vizuri.
We.
Si nikuoneshe. Umemwona huyo? Maana Mkongo si Mkongo, Mnigeria si Mnigeria.
Shuga. Hongera.
Asante dadangu. Juzi kanipeka sehemu hiyo, ngazi zinatembea hivyo.
We.
Shoga yangu sijawahi kufika nikatoa ushamba jana. Mpaka mfukoni.
We, shoga yangu, ila mimi kilichonileta hapa. Ai, mzee vikoba anadaiwa mpaka sasa hivi. Genge langu mpaka nimefilisika na shida 50,000 tu unistiri. Ge shoga.
Dadangu, umesemea mbali. Ila na kitu nataka unisaidie.
Kitu gani tena?
Kama hicho kitu ukinisaidia dadangu, nisaidie.
Kitu gani tena hicho?
Dadangu. Dada, huyu bwana katoka mtengeneze. Yaani inamaanisha unipeke kwa
Sasa nisikilize nikwambie, tuishie hapo hapo. Nitakapokupeleka ilo chaka mama hatari. Huyo mtu anaitwa kochokocho. Babu upo vizuri huyo.
We. We.
Unaambia katika kitunga 200.
We, 200.
200 haina hata ufundi shoga yangu. Hey, sasa basi akikuagiza kuku, babu shida yake damu.
We.
Kitoweo anakupa ukale mwenyewe na familia yako. Upo.
Dadangu huyo mzuri. Subiri nikakuletea hiyo hela. Huyo kuku huyo, tutakuja kumpika pilau hapa hapa.
Haina shida. Wewe tena ulipokuwa unapenda uchu. Chao.
Yo.
Ilo usisahau kuniweka katika bahasha. Maana unajua tena pita uchocho la Pentagon, wasije wakanikaba. Maana ukisikia pa washa manyoya tu.
Bwana dadangu wewe kauza.
Ah, subutu tangu nitokea huko chini hata sijafanya mazoezi bado. Hatari.
Hii hapa dadangu.
Chao wewe.
Nini? Kwa masiala.
Wewe.
Ndio hivyo dadangu. Kwa sasa dadangu utanipeka saa ngapi?
Sikiliza nikwambie. Mimi hapa sasa hivi sina hata kazi. Kama unavyonijua nipo free. Ushanielewa? Wewe hizo nguo sikunje. Ziweke ndani. Ziweke shoga yangu twende.
Usijali dadangu.
Na yule mtu ninachokwambia ana weekend, ana likizo.
Mpaka Ijumaa yupo.
Ah, hii watu wakishuka msikitini na yeye kilingeni. Babu usichelewe.
We.
Mimi ndo na Sasa hizi shemeji.
Datuti, nakuja sasa hivi.
Shemeji yako kwa nani?
Kwa Chao.
Oh, ah, mzuri.
Samani. Mimi naitwa Tuti, ni dada yake hapa mtaani Chao.
Nashukuru kufahamu.
Naishi naye vizuri tu. Lake langu langu lake.
Asante.
Shemeji, nasikia mnataka kuoana.
Mungu akijalia tutaoana.
Bora unapomuoa shemeji. Maana hapa mtaani wamezidi kila siku habari zake tu. Oh, kabakwa na wanaume watatu, oh hawezi kuolewa. Hivi shemeji, mtu akibakwa unamjua? Sio mjui? Shemeji, mimi nitakuwa bega kwa bega na nyinyi siku hiyo ya ndoa.
Ah, nashukuru.
Ndiyo.
Shemeji, una 2000? Subiri basi nikaombe change pale nakuja.
Ah, chukua tu.
Aya, asante. Aya.
Mana kula kwangu kizaizai, kulala kwangu kizaizai, mama mwenye nyumba yangu kizaizai, kizunguzungu kizaizai, kula kwangu kizaizai, kulala kwangu kizaizai, mama mwenye nyumba yangu kizaizai.
Leti mwenyewe ngali ngali. Acha ya kukute shoga yangu. Shoga yangu, adui yako mwombe njaa.
Niambie.
Yaani leo ndo nimeamini. Upo. Wewe Rehema umegombana naye?
Rehema?
Rehema bwana, Rehema.
Rehema mimi mbona sijagombana naye?
Shoga yangu, una moyo sio jua mengine upunguziwe. Ai, ninapokuja huku nimekutana naye pale chochoroni. Tuti mimi nikaitikia, vipi poa, unaenda wapi? Nikamwambia naenda kwa kina Leti. Leti huyu huyu Leti, nikamwambia Leti huyu Leti mboga saba. Mboga saba? Mimi tena nikabaki mdomo wazi kama napiga miayo. Nikashangaa. Jina hili tangu lini? Mboga saba hiyo vipi? Oh, yule anajifanya anakula vizuri. Upo.
Tihani.
Anajifanya anaishi maisha mazuri, mboga zake saba. Mimi tena nikasema huyu haya maneno hajaniambia kanituma. Nimeleta kama alivyo, sijapunguza, sijazidisha shoga yangu.
Msubiri kwanza. Rehema.
Rehema ndio Rehema.
Rehema yule mnene mweupe.
Wewe tena unataka kama umpige picha kabisa.
Unajua nini? Yaani unanishangaza unavyoongea hivyo kwa sababu mimi Rehema sijagombana naye.
Ndio hayo sasa. Amini usiamini, sijaongeza, sijapunguza, upo. Ila tuachane na hayo kilichonileta mimi. Shoga yangu, nakumbuka ile siku ulivyoenda kwenye graduation ya mdogo wako. Uli vile vitu ulivyodamshi vile. Vipetepete vicheni. Na kama kawaida yako mama. Shoga yangu, vile vitu vyako.
Vya kwangu vile.
Sasa sikiza nikwambie, mimi nina shughuli shoga yangu, shughuli hiyo sale kupendeza. Naomba uniazime. Na mimi nikadamshi. Shoga yangu nigee.
Wewe una vituko wewe.
Nigee shoga yangu ndio hivyo.
Ah, basi. Wewe ngoja nikupe.
Ila unanenepa mwenyewe siku hizi. Kweli mboga saba.
Bana.
Mboga saba. Hatari. Damshi. Hatari. Hatari. Shoga yangu hata mfuko hauna umekatazwa.
Hamna, sina wallet.
Ah, haya poa, haina shida, nashukuru shoga yangu. Ila shoga yangu mfate. Huyu mtu atazoea.
Sawa, nitaenda.
Atazoea, umeelewa eh? Bali wala nini? Nenda kamuulize kabisa.
Yaani usijali kabisa kwa sababu mimi sijai kukoseana naye. Kwa hiyo sielewi kitu gani ambacho kimefanya yeye aniongelee. Kwa hiyo nitaenda, usijali.
Mfate mwaya, usikae nalo. Usikae nalo, maana atazoea. Baba atazoea leo mfate. Ah, basi mimi naenda. Ah, haya poa.
Aya bana, mimi ngoja nikalale.
Haya.
Ili goma alina ubaguzi wa rangi, wanacheza hadi wenye vitambi. Ili goma alina ubaguzi wa rangi, wanacheza hadi wenye vitambi. Ili goma alina ubaguzi wa rangi, wanacheza hadi wenye vitambi. Twende kule. Ili goma alina ubaguzi wa rangi.
Makubwa. Yaani wewe mwenye ngoma yake hiyo angekusikia. Lazima kupeleke polisi. Maana ubeti wa mbele nyuma, ubeti wa nyuma mbele, mambo vagalanti.
Wewe demu wewe, unachokitafuta utakipata paka shume.
Lema, mtoto wa kike mwenyewe.
Karibu.
Shoga yangu.
QT mwenyewe.
Umenogaje?
Kaka yangu.
Niambie. Hatari, kumbe nimekukuta udugu kwenye ubora wako. Vipi?
Karibu, safi.
Niambie.
Karibu.
Shoga yangu nazidi kunenepa.
Na shida.
Na shida una, ndio maana nakukuta.
Na sikujua.
Shoga yangu, una moyo sio jua mingine upunguziwe. Na kitu kipo hapa. Bibi na pressure banana za Alizoro mix up sakazija. We Leti umegombana naye?
Mimi?
Leti umegombana naye.
Mimi Wala sijagombana naye. Ndo kwanza nakusikia wewe.
We.
Maana leo asubuhi yenyewe kanipigia simu.
Ai, babu unapokuja huku kwako, kawaja za watu kama wote. Ha?
Anatunza?
Atunze wapi? Kama kawaida yake. Mimi tena napita Tuti. Taasisi ya Utangazaji Tanzania. Vipi po, unaenda wapi? Naenda kwa Rehema. Huyo Rehema mwizi wa fadhila. Mimi mwizi wa fadhila. Tabia yake mbaya. Nikinunua vijana, nikinunua madera anachukua na chana chana. Akirudi chana nimechanika chanika. Hadi baibu yangu juzi kalichana. Niliwakuta huko. Mimi Rehema huyu huyu. Basi nikabaki mdomo wazi shoga yangu kama vile ninapiga miayo. Nikasema aka niimbe mbwa 20%. Najiweka pembeni naepusha msongamano upo. Basi mwisho wa picha nikasema aka huyu anisimulii, ananiletea umbea nikuletee. Ndio nimeuleta.
Tu. Mimi nikazime kwake baibui nikalichane.
Wewe ndio Rehema.
Hivi kwa mwili gani aliokuwa nao Leti mimi nikalipa baibui lake?
Hilo mimi silijui.
Na kijola cha mwisho mimi ndo nilomnunulia.
Sasa nikwambie hivi, mimi kilichonileta hapa. Shoga yangu nina shughuli na hiyo shughuli sana kupendeza. Ushanielewa? Naomba unistiri shoga yako. Upo? Kuna gauni fulani ile siku tunavunja rani vikoba, lile gauni la kijani lililokatwa umri, unalikumbuka lile? Ile Jumatano ile tumeenda Hatari.
Nakumbuka.
Ndio hilo gauni naomba unistiri.
Na nilipendeza, afu unajua mimi nikipendezaga najijua.
Mpaka nikawa nakuogopa kukushika shoga yangu. Shoga yangu ndo lile unistiri. Yule mamangu ayali Matube si ana shughuli. Mjukuu wake anampa zawadi. Ehe. Na kama unavyomjua.
Yule mama naye ana sifa.
Kama unavyomjua mtu wa wapi?
Akianzaga kutunza natunza mpaka vingine visivyotunzika.
Shoga yangu ndio hilo nililolifuata. Na kama unavyomjua yule mama mtu wa watu. Unaambiwa kameramani Fadhili Ngoma, MC Kiroboto.
Ndio.
Uje na stuli.
Mambo yake mazito.
Uje na stuli. Vitu vyote vitajaa. Shoga.
Kwa hiyo gauni tupo. Maana yeye si unajua kina kidamsho chake na kina inai chake.
We. Wewe bwana ndo unaijua kila kitu.
Mimi si unajua sivagi nguo bila kumechisha.
Poa, haina shida niletee tu.
Nitakuletea shoga yangu.
Haya, poa, haina shida. Rehema mwenyewe nyuma basi kama Snura. Yupo vizuri. Kuna watu wengine Mungu kafanya makusudi. Hatari.
Ila naamini litakuja.
Ehe, hili Rehema wewe la makusudi. Ndio ndo hili hili.
Na pochi yake hii.
Mama wewe. Shoga mpaka najiona. Shoga utanifanyisha kila nikivaa nije kuomba vinainai kwako.
Mimi si dhahabu, lazima ning'ae wakati wote.
Ndio. Haya nipe kaifa. Uja kiposti hichi FB, maana mzee wa kutaga usije nikaumbuka mtaani.
Hicho sijakiposti kwa bahati nzuri.
Haki ya Mungu.
Wewe ukikiposti haina shida.
Mama, wewe Tundu naye wewe. Asante shoga yangu. Ila sasa ninachokuambia la mwisho, naomba ukienda kwa Leti nitaje.
Haina shida. Nikutaje?
Nitaje kwa majina yangu yote matatu shoga yangu, la ombea kusutwa upo?
Shoga yangu mimi sikutaji.
Ehe.
Yaani sikutaji kwa sababu gani? Yaani siku nyingine ukisikia ubaya utashindwa kuja kuniambia.
Ehe, hapo ndo unapopataka shoga yangu.
Haina shida, mimi sikutaji.
Ehe, kilo safi.
Kilo safi shoga yangu.
Basi usinisindikize.
Haya Tuti. Haina shida.
Haya. Haya bwana Lei.
Haya Tuti.
Haya.
Ushoga kazi.
Kula kwangu kizaizai, kulala kwangu kizaizai, mama mwenye nyumba yangu kizaizai.
Shoga zangu njoo tupige selfie jamani.
Ulijuaje?
Imenoga hiyo.
Hatari, imependeza hatari.
Hebu angalie.
Iko vizuri.
Na iposti sasa hivi.
Kama kawaida yako.
Wewe tena?
Nachelewesha. Umemwona huyu? Shoga yangu umemwona huyu?
Nani wewe, Christian Bella?
Acha shoga yangu, yani huyu mwanaume kila nikiposti picha ana like, ana comment. Kila nikiposti picha mama ana like, ana comment. Sasa juzi si nikatupia ile mindala yetu ya chooni. Nakwambia mara aseme ho baby ndala zenu nzuri.
Bibi wewe, maliza kuposti hiyo picha yako, shika kiswaswadu chako, nipe simu yangu.
Yamekuwa hayo.
Mwenzangu, shika hiyo simu yako. Tusinyanyasane kisa simu.
Cha mtu mavi.
Basi nasikia. Mimi yani hapa ndo pananichanganya. Kila nikijega hapa huwa njia inanichanganya. Sijui nipite huku wala huku.
Sasa ndo angalia alama hii hapo upite.
Hey!
Niulize mimi.
Nicheka mimi.
Achana nao, sio mambo ya Kiswahili.
Sikiliza nikwambie, wao Waswahili, mimi Mswahili kuliko wao, naomba nishikie. Nishikie, hebu shika kwanza.
Tuti mbona kwa hivi?
Naomba niache. Nyikuku akafala mbuzi wa hakika, mlikuwa mnacheka kitu gani? Naomba muendelee kucheka, mmenielewa eh? Nyinyi si mabingwa kucheka. Sasa hivi mmevuta sigara sheli. Mmenielewa? Naongea na nyinyi, nyinyi endeleeni kucheka.
Lakini dada, sisi hatujakucheka wewe.
Dada yako nani? Dada.
Cutie. Twende baby, nini?
Naomba niache baby.
Sisi hatujakucheka wewe.
Dada yako nani? Dada yako nani? Sikilizani nikwambieni. Yaani mmevuta sigara sheli. Mmevuta sigara sheli. Hii sura mtakapoiona, iogopeni kama mnaangalia picha ya Arnold Lajini. Mmenielewa eh? Mmenielewa? Na nikiwakamata nampiga mmoja mmoja, atataja namba ya nyumba yetu huko amefumba macho.
Samahani.
Zamani ulizaliwa?
Yeah.
Nyo.
Sio kila mtu wa kumchokoza. Wengine wako dei ya milembe. Twende baby.
Tondoke baby.
Achana nao. Navurugwa.
Huu mguu wa kwangu lakini ulikuwa kwako wewe.
Yaani na mimi mguu ulikuwa wa kwako. Nashukuru kwa hata nilivyokuona hapa njiani.
Hivi Leti, nashangaa mimi wa kuenda kuniongelea maneno kwamba mimi nimekuja kwako kuja kuazima baibui, nimelichana, nimekuja kuazima kwako kijola. Toka lini?
Eh?
Sijakutegemea kabisa.
Mimi. Hasa hayo ambayo wewe umeambiwa na mimi nimeambiwa hayo hayo. Wewe unakwenda kumwambia Tuti mimi nakula mboga saba, mimi ninalinga, mimi ninajifanya ninakula vizuri. Nakula mboga saba, kuna siku nilikuja nikakwambia naomba hela Rehema nikale mboga saba.
Mimi.
Wewe kipi kilichokuwasha Rehema? Kipi? Wewe ulishindwa kuniona kama mimi nimekosea ukaniambia unaenda kumwambia Tuti ndo nani?
Anakuambia maneno nani?
Tuti.
Hey, huyu dada ni mnafiki. Tena ni mnafiki. Tuti kaja kwangu mimi, kajimaliza, unajua kujimaliza. Na alivyomaliza kujimaliza, kaniomba ile gauni langu la siku kwenye kikoba, kaniomba na kile kinainai chake.
Yule la kijani?
Kaniomba. Wewe unafikiri maneno mimi nimeyatoa wapi kama sio kwa Tuti? Dada mchonganishi, dada mbea.
Tuti, Tuti, Tuti. Kumbe ndo tabia yake. Kwangu kaja kaniambia maneno na kaniomba cheni ya vile vipetepete vyake.
Ah, udada ni mnafiki. Sasa dawa ya mnafiki, dawa yake ni kumsuta.
Hakuna kingine.
Nachelewa nini?
Inakuwa
Ah, wewe.
inakuwaje?
Mnafiki sana udada.
Shoga yangu vipi? Mbona umekuja na sura madeni? Eh? Maana uliniambia zile hela hujanikopesha umenipa au masikio yangu ulisikia vibaya?
Kwa kama sijakukopesha ndio ukamua utoe mguu wako ukamfuata yule bwana ukamjaza maneno jinsi unavyojisikia wewe Datuti kweli, lakini
Chao, mbona sijakuelewa unasema?
unielewe nini? Wewe umemfuata rasta wewe. Umemwambia maneno ya uongo ya uongo jinsi unavyojua wewe Datuti. Nimesimamisha mimi sifa na nichamba mbele za watu, shuti kajaza watu. Mimi nadhalilika dada mdogo wako kweli dada yangu.
Chao bwana. Sasa kumbe kakuchamba. Mimi nilijua labda kakupiga, kakuumiza. Sasa kusemwa kuna kaburi la mtu alosemwa?
Ah, kwa hiyo umelizika mimi nilivyoachwa. Umelizika mimi nilivyoachwa.
Kakuacha. Haina shida basi wewe rudiana na bwanako wa zamani kisa mmalizane. Wewe mtoto mzuri kama wewe unafikiri utakosa kuwa na bwana? Utapata bwana mwingine na bahati haiji mara mbili shoga yangu. Eh?
Oni yako mimi niachike ili mali tufanane yote mtaani hapa au sio?
Chao bwana. Haipo hivyo chao. Mimi yule shemeji nimekutana naye kweli nikamsalimia. Katika kumsalimia nikajikuta naongea. Naongea tu, nayaongea tu, ushanielewa? Nikajikuta nimemaliza yote. Nimeshindwa kujizuia. Eh?
Kwa hiyo ndo kayamaliza yote jinsi unavyojua wewe.
Nimemaliza.
Asante dadangu, nashukuru. Kwa wema yangu ndio kutendea kwako, mwisho wa siku na nilipa ubaya. Nashukuru dadangu.
Sawa, karibu tena. Ndugu yangu, bahati haiji mara mbili. Na ngoma kitoto haikiishi.
Na chaodi wala karibu. Mnafiki tu. Wewe ni mnafiki wewe dada. Wewe ni mnafiki na ni mbea. Ah, ulijua umetugombanisha?
Hapana, mimi sitaki kuona jamani.
Ulijua umetugombanisha? Sasa ndo hivi mchana kwa upe na umbea wako. Ah, jimalize. Jimalize kama ulivyojimaliza kwangu, jimalize.
Rehema, sikiza nikwambie. Wewe nimekwambiaje jina la kwanza nilipie, jina la pili na la tatu nitakuja kulipa mwenyewe.
Wewe usizuge wewe. Wewe usizuge. Ah, si hatuhusu. Umekuja kuazima kumbe hujamshirikisha.
Mimi sisi mchezo.
Yaani sisi tuache kazi zetu tuanze kumfikiria yeye atafikia atakuwaje. Wewe dada hivi una akili wewe?
Hana.
Unapokwenda kuazima kitu, uwe unakuja na gea hiyo hiyo ya kuazima kitu. So unaanzia mbali. Kwa ukimgombanisha mtu ndio utapata kile kitu. Wewe mtu mzima, wewe na sisi unaendana? Eh?
Hatuendani bibi.
Wewe na sisi unaendana?
Hatuendani.
Mbona unashindwa kukua kiakili? Unakuwa kama mtu mzima kisheti kitu gani lakini?
Mwangalie sura inavyomshuka kama kidonge cha pilitoni.
Na
Na ile lemba lake kadumu la maji safi.
yani wewe dada wewe.
Sikizeni. Kwa leo nyinyi mmekuja kuchukua vitu vyenu, mmekuja kunichamba.
Nataka vitu vyangu bibi. Na umbea mimi siutaki.
Wewe unauliza nini?
Ukienda kwa Leti ongea yako na ukija kwangu ongea yako. Kwanza hizi eleni zangu wakati nakupa mayai nilisahau eleni zangu.
Toa.
Acheni ujinga bwana, acheni ujinga.
Wewe ujinga eleni zangu, nipe eleni zangu.
Sasa nowadays nimeona nikachukua mzigo China. Niachane na Kariakoo.
Yes. Kwa sababu naona kama vile China na Kariakoo, China kama vile bei rahisi tofauti na Kariakoo.
Sio mbaya pia. Lakini kabla hujaenda kufuata mzigo unatakiwa utafute soko, utafute na wateja.
Yeah.
Maana huwezi kuenda kufuata biashara pasipokuwa na soko, pasipokuwa na wateja. Na unajua tena wasichana sasa hivi ukienda tena huko China mwenzangu, jaribu hata kuviposti posti. Unajua wasichana tunavyotaka. Ila mimi mwenzangu sisahau kidampizi changu. Na shughuli ndio hiyo kana iona.
Mara kidampizi.
Kidampizi changu. Yaani siku nataka kama jiona.
Project 14.
Aya, 14. Hapo naitia kama 20 kwenye.
Wenyewe hodi. Wenyewe.
Wanijue.
Wenyewe.
Kidampizi.
Aya.
Hodi wenyewe.
Karibu.
Ah. Hodi.
KING'AMUZI iko.
Sasa hizi.
Salama, karibu.
Asante. Kwema. Pendeza wenyewe mapacha msiofanana.
Karibu.
Asante.
Nani alipendeza?
Sana.
Huyu ana sifa.
Yaani mpaka
Yaani huyu ana sifa.
yaani wewe acha kera.
Sasa yote tisa. Sasa sijui nitamuonaje kwenye hiyo shughuli ya mwanawe anamcheza.
Sikwambii.
Leti, kwa sasa hivi ndio umo. Mbona mzito? Mama hata ukiwa na njaa unaanguka nayo.
Okay.
Umenunua shilingi ngapi?
800,000.
We, 800,000.
Ilikuwa inauzwa milioni, ila yeye tunajua hata na wasichana kwamba ndio mpaka 800,000.
Shoga yangu hiyo simu, yani hata kama ukiibiwa na turubai la msiba na matanga juu.
Amna kawaida.
Hakuna mama mwenye simu, mama mwenye nyumba. Upangishe upate kodi.
Hatari.
Shoga yangu, mimi mwenzenu nimekuja. Yaani kilichonileta hapa nimekuja kuomba msamaha. Yaliyopita si ndwele, tugangeni yajayo. Maana sasa hivi najiona mpaka mwenyewe nimepwaya, yaani mpaka nimepoteza memory.
Mbona si tushasahau yani kama kuna tukio lilitokea. Tushasahau
Yaani kama mimi. So nasema ile samee sawa mara 70. Ai, mie tena.
90.
Ai, kabisa nimesamee.
Basi haina shida, haina shida. Mimi nashukuru.
Kuwa na amani.
Basi nashukuru.
Ai, kuwa na amani tu.
Jali mwa, jali kabisa.
Hatari.
Sasa twende basi.
Okay, sawa.
Maana tukichelewa kila kitu kitakuwa. Mwingine amekuja lakini wenyewe ndo tunatoka tena.
Sasa Leti. Mnaondoka mnaniacha mimi peke yangu jamani eh?
Tuna haraka. Ni wewe unakuja na sisi ndo tunamalizia mikakati yetu tutoke.
Hata story sijaisikia vizuri.
Basi tuna story, huyu anafuatilia vitu vyake, anatakiwa leo hii amalizie.
Nimewamisi wenyewe.
Shoga yangu. Na wenyewe ndo tunatoka tena.
Sasa nimebaki mimi peke yangu hapa. Jamani maisha. Tuti.
Twende basi na mimi nifunge mlango.
Haya poa.
Natamani niijue yangu kesho, nikiamini yatakwisha mateso. Mana kula kwangu kulala kwangu, mama mwenye nyumba yangu kizunguzungu tu. Kula kwangu kulala kwangu, mama mwenye nyumba yangu kizunguzungu tu. Mapenzi naye yananipaga presha, nashindwa kulala. Nilikopanga na kona daiwa pesa nakosa takula. Umbe umbe umeshika chati, nikipita macho juu, maisha yangu hayaeleweki. Mola nionyeshe nuru, nisaidie, niepushe na ya mabaya walimwengu. Nisaidie, nisaidie, niepushe na hii ghadhabu ya ulimwengu. Mana kula kwangu Kulala kwangu kizaizai, mama mwenye nyumba yangu kizaizai, kizunguzungu tu kizaizai, kula kwangu kizaizai, kulala kwangu kizaizai, mama mwenye nyumba yangu kizaizai, kizunguzungu tu.